Leo mimi nawaambia kama mliona leo ile pacha ya Mayele na Musonda ile. Wamefanya mazoezi siku moja tu wale jana. Wale watu kama wanafanya mazoezi wiki nzima hii, anayefuatia hapa atakuja kutupa lawama. Sababu wale watu wote wana press wote na ni wazuri kwenye kupiga, wanaweza kukaa na mpira. Kama watafanya mazoezi pamoja wiki, Nabi akajua jinsi ya kuwalinki wale wakaweza kupishana, tutapeana lawama, mimi nawaambia.
Mnaweza mkapeleka balaa kwa majirani
Anayefuata nimekwambia, anayefuata nafikiri ni Ruvu Shooting kama sikosei. Bidi ajiandae kweli kweli, kwa sababu hawa watu wakiweza kulinki vizuri, alafu akacheza nyuma yao akawa mtu kama Stephane Aziz Ki, pasi za maelekezo zikawa zinapita pale. Mimi nawaambia kuna siku tutakuja kupeana lawama hapa kwamba Yanga amesajili timu ya kucheza michuano ya Afrika, wanatumia kuumiza timu nyingine za ndani. Ipo siku mtakuja kusikia maneno. Nyie subirini tu.
Tunashuhudia Fiston Kalala Mayele akifunga goli lake la 15 kwa msimu huu, goli moja tu kufikia rekodi ambayo aliweka kwa msimu uliopita na msimu wake wa kwanza akiwa na klabu ya Young Africans. Unazungumziaje goli la 15 la Fiston Kalala Mayele?
Sasa hivi anashindana nani kwenye mbio za ufungaji bora?
Anashindana na nani?
wanaomfuatia chini yake.
Nani? Si mlikuwa mnasema nyie anakimbizana na mtu, sasa hivi kabakia nani?
Baleke amekuja.
Mchezaji katoka nani? Katoka leo. Wewe subiri, wewe si mwandishi wewe. Nitajie timu moja ya mpira wa miguu ambayo iko Lebanon. Moja tu nitajie kama unaijua wewe. Alafu mwenyewe mmekaa mmembwete kuna katoka ligi ya ligi gani? Hebu nitajie timu moja ya Lebanon inayocheza mpira.
Sio wanasemaga hatari.
Watu wale watu wafanya biashara za tumbaku kule. Mtu anatoka huko na Kongo biashara zake ya tumbaku, kacheza cheza kidogo ya mazoezi kaonekana mchezaji. Nyie bwana nyie fuatilieni. Mtu anatambulisha kabisa kacheza ligi ya Lebanoni. Hata klabu mjauliza katoka timu gani? Nimeshindwa kuuliza hiyo. Ndio mfananisha na Mayele ndugu yangu. Sisi wachezaji wetu tunawachukua, sio wachezaji wa kukimbilia YouTube, wachezaji wenye profile tayari. Kedi Musonda goli 11 mechi 17 ligi kuu ya Zambia. Na Mandu Dumbia ukiingia sasa hivi kwenye Google ukisearch unamkuta mchezaji ambaye yupo kwenye timu ya taifa ya Mali kwenye michuano ya CHAN. Haya, Dogo Dogo katoka timu gani? Hujui. Sema katoka timu gani Dogo Dogo? Dogo Dogo katoka timu gani?
Ndio nani?
Dogo Dogo humjui. Watu hawana timu, kutoka timu mwenyewe hata mjaoji maswali. Mmekaa mnaletea mic, Dogo Dogo katoka timu gani? Mimi nimekwambia timu gani? Wewe ingia kwenye mtandao wenyewe hamtambui toka mwaka 2022 mwanzoni huko. Hawajui kama ni mtu wao. Wewe umeshangaa. Au Difaa wenyewe umeshangaa. Sema ile post yao ni ya Kiarabu, nyinyi hamwezi kusoma. Wameshangaa wale. Wamesema kwa tangu lini? Sio sasahau. Nyinyi mmekaa mmeandikiwa kutoka wapi? Sisi tumeleta watu ambao profile zao zinajulikana kama huyu katoka mara fulani, katoka mara fulani. Haya, palikuwa pana maswali kuhusu Mudathir. Nitajie sasa hivi kiungo gani mwingine bora kwenye ligi hii ukimwondoa Mudathir? Kwa hizi mechi za Mapinduzi na hii ya leo mlioiona, tajieni nyinyi mmoja.
Kuna Mzamiru Yassin.
Leo kaka bana, tata punda kiungo bana. Leo ame intercept mipira zaidi ya 10. Haijawahi kutokea kwenye ligi hii. Kiungo ana intercept mipira zaidi ya 10. Tena clear kaka, hachezi foul. Ana intercept, anachukua mali anaanza.
Mzamiru pia anapigaga shughuli hiyo ya kuintercept,
Ipi? Hebu itamke shughuli gani? Ipi ndio inakuwaje? Ndio shughuli gani?
anazuia mpira kumfikia mchezaji mwingine unapopigwa.
Ndio kuintercept maana yake hiyo. Huyu bwana huyu. Hebu niache bwana. Nisikize bwana ndugu yangu. Sisi tumesajili wachezaji ambao ubora wao unajieleza, wachezaji ambao profile zao hazina mashaka. Sio hujafanya usajili wa kutaka kufurahisha watu. Kwa maana tumesajili, tulienda kwa mahitaji tuliokuwa nayo, tumeshusha watu. Leo mmemwona Musonda akiwa na siku moja tu mazoezi na wenzake. Balaa mmeliona pale. Bado hatujaanza kulinki sasa wengine. Tukachanganya pale na kina Azizi wakawa kwenye blender moja wakaswagwa wale. Subiri tajua kuzaliwa. Nyewe subirini tu.
Sasa msemaji.